Katika kuhakikisha Zanzibar inarudisha tamaduni na silka za watu wa visiwa hivi, taasisi ya ZAICO inayoshughulikia mambo ya kijamii Zanzibar wakishirikiana na dawati la jinsia imeweza kuwakutanisha wanafunzi wa skuli mbalimbali kwa lengo la kuwapa elimu juu ya swala zima la maadili. Wakizungumza na KTV, wanafunzi hao wamesema wamenufaika na mafunzo hayo sambamba na kuwa mabalozi katika jamii iliyowazunguka katika kutoa taaluma walioipata.
Leo sijaondoka bure bure, na hakika nilichokipata kwa leo nitaenda kuwafundisha na wenzangu ili wapate kuelimika kama mimi nilivyoelimika.
Tukio la leo ni tukio ambalo ni zuri, na katika matukio ambayo sitosahau la kwanza ni hapa, lakini pia nisingeomba kwamba ingeishia kwa kuwachukua skuli 10 tunakuita kama hivi. Hamna, waende na maskuli mengine, lakini pia asiangalie sehemu za skuli. Na hata mitaani wako wale ambao wameshapotoka hawana maadili na hapo ambao wameshadhalilishwa. Kwa mfano tukichukulia hawa mateja wanaotumia madawa ya kulevya, tukichukulia wanafunzi wengine wanaokaa nyumba za yatima, wapite na sehemu kama zile pale, pia kutoa nasaha na kutoa elimu. Huenda katika mateja 10 atakuwa kushanya watano akawa wameongoka.
Kwa kweli hakuna siku katika maisha yangu nilipata fursa kama hii katika siku zote nilizozaliwa. Leo nimefurahika sana na nahakikisha nilichokipata hapa leo nitafikishiwa na wanafunzi wangu wote ili kuelimika kama nilivyoelimika mimi. Nina wito mkubwa kwa serikali kuwa wachukue hatua kali kwa haya yanayotokea kwa wanajamii.
Nao wadau mbalimbali katika mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Mi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu napenda kuwashukuru wana ZAICO au taasisi ya ZAICO kuweka hii semina au hii elimu hasa hasa wamedili kwa wanafunzi, kwa sababu matatizo mengi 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 saizi yanatokea kwa wanafunzi, na ukiangalia kuanzia labda tuseme miaka 12 hadi miaka 18 kiserikali ni watoto.
Wanafunzi tumeshuhudia hapa kutoka katika shule mbalimbali walikuwa na hamasa kubwa sana ya kuweza kuchangia mada tofauti tofauti na walikuwa wanaongea of course. Kwa hiyo unahisi hasa ni jambo moja muhimu sana ambalo jamii nyingi sana inakosa au jamii kubwa sana ya Kizanzibari inakosa. Na ndio maana unakuta watoto wengi wanaingia kwenye makosa au wanaingia wao wenyewe wanaingia katika udhalilishaji bila wao wenyewe kujua.
Naye makamu mwenyekiti kutoka taasisi ya ZAICO ndugu Fatma Kasim Musa amewataka wanawake kujiheshimu katika jamii zao, kwani wao ndio wanaotajwa kwa kiasi kikubwa katika kuvunja maadili katika jamii.
Kitu kikubwa zaidi kilichotufanya sisi kuanzisha hii jumuiya na kuweza kutoa elimu, kwamba tunaona kwamba tumejikita kwanza katika swala la udhalilishaji na maadili, kwamba tumeona sasa hivi nchi yetu imekumbwa na kadhia hii ya udhalilishaji. Kwa hiyo na sisi tumeona kwamba tulizungumze, tulikemee ili hili tatizo ama haya majanga yaweze kutokomea kiupande mmoja.
Mtazamaji wa KTV TZ Online popote pale unapotuangalia ulimwenguni, hakika Zanzibar ni moja kati ya sehemu ya visiwa vinavyopendeza sana kwa maadili na mandhari yake, lakini pia sababu mbalimbali zimeweza kutajwa ikiwa ni chanzo cha kuporomoka kwa maadili haya visiwani Zanzibar. Nikiripoti kutoka hapa skuli ya Vikokotoni, Fahmi Suleiman, KTV.